Okay, wakati ile inatoka niliona challenge zilikuwa nyingi, lakini pia nikaja nikaona post yako ukiwa umeposti Mange Kimambi kwenye Instagram account yako, lakini pia background ya nyimbo ikawa ni Lekile na vitu kama hivyo. Kuna watu wanatamani uwe karibu na Mange Kimambi, labda ule ukaribu wenu na nini, uwe wa karibu, sababu kama kidesign naona kama Mange Kimambi anakuwa fulani hivi, wanahitaji ile mtu ambaye unalelewa na vitu kama hivyo.
Mario. Yaani nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi nafikiri Watanzania wameipitisha sana hii kapo. Hii kapo yangu mimi na yeye ni kapo fulani hivi, unaelewa? Ni kapo ambayo hamna Tanzania hii kapo yoyote ambayo ina nguvu kama mimi na yeye pale binti. Umeelewa? Sasa binti tatizo lake anapenda sana hela, umeelewa? Milungula, anapenda milungula sana. Lakini mimi ni mtu ambaye Mungu kanileta kwa ajili ya kutetea wananchi ambao kidogo, ambao at least hawakujazwa jazwa vitu vingi wakati wanaumbwa. Umeelewa? Ndio maana mimi naweza nikasema mimi ni mkombozi wa wanawake wembamba. Ndio maana hata kama ukimuona dada yetu hapa Mange, unaona japo kweli sawa ni kama tundimu fulani hivi, lakini sasa ni mwanamke naye pia jamani, ana haki ya kupendwa, umeelewa? Vitu kama hivyo. So ni wananchi wenyewe ndio wameamua kwamba bwana Lukawisi tunakupa huyu binti umuoe.
Ila vitu kama tundimu.
Ni tugololi. Sababu ya ladha yake vinalaza.
Pigwa radi wewe.
Ni mgongano wa mifupa tu.
Okay, sawa. Nimeona interview ambayo alifanya juzi kati na ilitembea sana, na moja ya kitu ambacho ilifanya ikatembea ni kuhusiana na ulipoulizwa kuhusiana kama unajutia vitu gani, ukasema vitu ambavyo nadhani uliambiwa kwanza kuhusu ushauri, ni vitu gani ambavyo utamshauri kijana kama sikosei, ukashauri vijana kuwa waache kuwa mamario kama sikosei sana, lakini pia ukaja ukaulizwa ni kitu gani ambacho unajutia, ukasema kuwa mahusiano kama sikosei, mtu ambaye alikuwa anatoka naye na vitu kama hivyo kama sikosei sana.
Sasa unajua kuna swali hapo, kuna kitu ambacho watu wengi hawajaelewa. Hata yule binti naye hajaelewa hivyo hivyo, umeelewa? Mimi mtangazaji kaniuliza swali. Kuna kitu unajutia kwenye maisha yako? Nikasema najuta sana. Sijasema najuta nini. Umenielewa? Akaniuliza pia tena swali, unawashauri nini wavulana wanaopenda kudeti na wadangaji? Sasa mimi pale kosa langu nini? Yaani kwa mfano labda mimi ndo nimesema wadangaji wanapotezeana muda. Elewa, wanaangalia maslahi yao, wanajiangalia wao kama wao. Mimi kosa langu mimi pale nini? Umeelewa? Ehe, ndio kilichomfanya hata yule bibi kwenda kupanic. Kwenda kukimbia mitandaoni, sijui nini na nini na nini, mara sijui beta, sijui tafuta sehemu ya kulala. Nani alishai kuniona nalala barabarani?
Pale ambapo ulikuwa unakaa alikuwa analipa yeye kodi.
Kodi ya wapi? Ya wapi? Unajua wanawake ukiwaachaga, yaani unakuwa na makasiriko ya kila namna. Anaweza akaja hata akakwambia bwana nakanyanya. Umeona ni makali mradi tu, yani mradi ya kupakazia ubaya. Sasa utapita kwa kila mtu unaaminisha, jamani cheki. Cheki, haiwezekani vitu vya namna hiyo, umeelewa? Kwa hiyo na nafikiri ni watu wameshindwa kuelewa nini. Mimi nilikuwa naongea mada zangu, lakini kwa sababu tu watu sometimes wanapenda content, penda namna nao kuondoka na at least nao watu wajulikane kama kwenye ramani wapo. Umeelewa? Lazima umdisi Luka.
La mwisho nadhani umesha experience vitu vingi sana kwenye mahusiano, na kama hivyo ume break up na mtu wako, maneno yanaendelea mitandaoni, kurushiana maneno na vitu kama hivyo. Tumeona juzi, kwa juzi kama majuzi kama sikosei, kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Rayvanny na Paula, maneno kurushiana, Rayvanny na mke wake, baby mama wake Fahyvanny akirusha maneno, lakini pia Paula, lakini pia Rayvanny naye akaja akatupa kidongo na vitu kama hivyo. Unadhani kuna haja ya watu wakishagombana kuanza kurushiana maneno? Lakini pia kama mwanaume unamshauri nini Rayvanny kwa kile ambacho kinaendelea?
Unajua hapa pande zote mbili ni kama kuna maumivu. Kuna maumivu. Yaani huyu anachukia hivi, huyu anachukia huku. Na unaona unakuta kuna unamwataki mtu. Sababu huwezi kumwataki mtu kama una, yaani kama mimi sina mpango na yani sina maumivu na wewe, yani mimi nakuataki vipi yani? Umeelewa? So mimi nafikiri kila mtu kwenye mahusiano base na Na mahusiano yake. Mtu kama Rayvanny anatakiwa yeye adili na mziki wake na maisha yake na familia yake. Umeelewa? Kwa sababu watu walianza kumpenda Rayvanny alivyokuwa na familia yake, ana struggle, anaonekana kijana fulani anapambana. So anaenda na familia yake. Hata watu walivyokuwa na support vitu vyake walikuwa na support kwa sababu wanajua kabisa Rayvanny ana familia na nini na nini na nini. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaamua kwamba unaamua kurudi, unaamua na familia yako, unaamua kustick na familia yako, no need yani kujibizana na binti mdogo ambaye umemshinda umri. Umeelewa eh? Lazima ujue kuna win to win situation. Either wewe unapata kitu au demu anapata kitu. Umeelewa? Sasa kwa Rayvanny mimi sidhani kama anapata kitu. Umeelewa? Kwa Rayvanny ni sana anakuwa anajishushia heshima. Umeelewa? Kwa hiyo awe careful sana kwenye hiyo kitu. Lakini kwa mwanamke yeye anampeleka mwanamke ana kitu cha ambacho anapoteza, unaelewa? Yeye kwanza unakuwa unampa tu nafasi ya kumpromotia show yao kwake pale unaenda kuna hivi. Sasa wewe utaangalia mara mbili, heshima yako ishuke, huyu apate, au ulinde heshima yako. Kila mtu ale urefu wa kamba yake. Kila mtu kama amejiona ni star apambane na hali yake. Yaani wewe ni star, umejiona star, haya pambana na star wako, mimi nipambane na star wangu. Lakini hii mambo kunania mambo sasa hivi mimi naona kama inakuwa kama ni utoto sana, kwa sababu itabidi tufanye vitu vingi zaidi. Mambo kuja na demu ajibiza, demu unamwekea demu mwingine. Yaani yeye si pisi, unamwekea pisi kali. Pisi yani ya nyingine. Kama ana hela unamwekea ana hela mwenzie. Hiyo ndio mapigo. Lakini sijiona wewe ulikula si kitu gani mwenyewe wewe, man.
Man, I like that. Umeongea vizuri sana. Nadhani Rayvanny kama anatazama atakuwa amepata kitu hapo. Ningependa tumalize, lakini kumaliza kwangu nataka kuongea na mashabiki zako kuhusiana na Lekile ni ya moto sana. Nini wategemea sasa hivi kwa Lukamba Lukawise, lakini pia Lekile kuna nini ambacho kinaendelea, kwa sababu juzi kati naona ulipost kuhusiana na challenge, kuna sehemu dancers sijui wanakutana na vitu kama hivyo. Yes, niambie pia kuhusiana na hiyo.
Lekile kwa sasa hivi na huu mwezi acha nidili kwanza na Lekile. After Lekile ni back to back. Yaani mimi niliahidi kwamba lazima niweke back to back. Yaani nikitoa ngoma naweka ngoma, nikitoa ngoma naweka ngoma. Yaani sina muda wa kupumzika. Nitatangaza sasa tour yangu mwenyewe ambayo show ya kwanza nitaenda kuipiga Kigoma. Home. Narudi home. Naenda kubeba kijiji changu, watu wa Kigoma na najua na wanangu. Tabora pale. Unavyoniona mimi ni half caste. Babangu unajua ni Mnyamwezi wa Tabora, mama yangu mtu wa Kigoma kule. Kwa kwetu kwa pamoja watu wa Tabora na wajua wanangu. Tunajaza uwanja. Nataka niwafundishe wasanii, niwaonyeshe kwamba yule Lukawise mchukulia poa ndo huyu hapa sasa. Kama Diamond mimi Kigoma ujue. Shauri yako.
Moto. Sawa, sasa tumepiga story nyingi sana, macho yako yabadiliki ndugu yangu.
Haiwezi kubadilika kwa sababu hapa tayari vitu fulani vya adimu, si unajua? Si watu wa kazi, watu wa umu. Sio kwanza dogo amekuwa filimani nini?
Macho yamebadilika, wachelewe.
Hamna, vitu vya kawaida hivi, ni vitu vya kawaida.
Kama kinyonga na nini, ukiangalia rangi na jicho.
Unaweza kuwa unaona tofauti tofauti fulani eh? Vitu fulani hivi mdogo wangu, ila usiige, don't try this. Don't try. Kila mtu ana lifestyle ya maisha yake. So usione kwamba Lukawise ana nini basi ukataka kumuiga Lukawise, huwezi jua Lukawise ameweka haya macho kwa nia gani. Mdogo wetu, angalia usije ukapotea.
Basi sawa Lukawise, mimi nikushukuru kwa timu yako, lakini pia nikuombea heri, mambo yaendelee kuwa mazuri, uendelee kutolea hit song na vitu kama hivyo my brother. E bana, hii ni PMTV na kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umefuatilia interview yetu mimi na my brother Lukamba Lukawise. Dondoka kwenye Instagram account yake ukamfollow kama haujamfollow, lakini pia uende kwenye YouTube channel yake kuitazama ngoma yake mpya Lekile. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana ni D Baisa. Until next time, bye bye.